Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
Kwa hiyo ukimaliza pale, wewe mguu kushoto, mguu kulia, unaondoka zako kwa utaratibu, uguswi, uulizwi, ufanye nini, mradi uwe na kichinjio.
Tunaambiwa kwamba tuende sehemu ile pale tukaangalie, sehemu nyingine tukaangalie, lakini mpaka sasa hivi mimi sijapiga kura na jina langu sijaliona.
Watanzania wapiga kura leo kuchagua rais, wa bunge na madiwani. Haya basi, ilikuwa ni vidokezo vyetu tu. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha uwe nasi leo kupata habari motomoto zenye uhakika zaidi. Na tunaelekea huko Tanzania ambapo siku rasmi kabisa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa imewadia. Watanzania leo wamepiga kura kuchagua rais, wa bunge na madiwani katika uchaguzi mkuu nchini humo. Shughuli ya upigaji kura ikiwa imekamilika na uhesabuji wa kura ukiendelea katika vituo mbalimbali hivi sasa. Mwandishi wetu Idi Uwesu amekuwa akifuatilia mchakato huu tangu asubuhi ya leo na hii hapa ni taarifa yake.
Upigaji kura ulianza mapema leo mnamo majira ya saa 1 asubuhi kwa wananchi kujitokeza katika maeneo mbalimbali. Rais John Magufuli amepiga kura Chamwino mjini Dodoma, wakati mgombea wa urais wa Chadema Tundu Lissu yeye amepiga kura kijijini kwao Ntuntu, Singida.
Napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi.
Huko Zanzibar nako, mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad yeye amepiga kura yake katika kituo cha Garagara, wakati mgombea wa Chama cha Mapinduzi Hussein Mwinyi yeye akipiga kura katika kituo cha Kariakoo shehia ya Kwahani.
Watu wa tume wenyewe, polisi na CCM na mawakala marafiki wa CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka. Nikwambia kwamba tu reserve comment zangu juu vipi matokeo. Lakini tunasema vile vile kwamba huu mtindo wa kuwatoa mawakala kwa kisingizio chochote kile si haki, kwa sababu wakala yupo pale kujaribu kulinda haki za chama chake na mgombea wake.
Jijini Dar es Salaam mapema leo wananchi wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kupiga kura. Hapa ni katika kituo cha Magomeni Mikumi. Idadi kubwa ya watu wameonekana huku upigaji kura ukiendelea kwa utulivu licha ya kujitokeza changamoto ya kutotambua vituo kwa baadhi ya wapiga kura.
Changamoto ambayo nimekutana nayo mimi hapa ni kwamba tunafika kwenye kituo cha kupiga kura, lakini sasa majina yetu hatuyaoni. Tunaambiwa kwamba tuende sehemu ile pale tukaangalie, sehemu nyingine tukaangalie, lakini mpaka sasa hivi mimi sijapiga kura na jina langu sijaliona.
Shapiga kula unavyoniona hapa, na zoezi linaenda vizuri, alhamdulillah rabbil alamin, hamna fujo, kila mtu anapiga kula na kunyanyuka kuondoka, hakuna makazi. Maana yake kwamba serikali kwanza imesimama imara. Hilo tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Nikikwambia hapo mlangoni ukiingia kuna polisi. Ukiingia ndani kuna polisi. Usalama wote umo ndani. Kwa hiyo ukimaliza pale wewe mguu kushoto, mguu kulia, unaondoka zako kwa utaratibu, uguswi, uulizwi, ufanye nini, mradi uwe na kichinjio.
Hata hivyo, kumeibuka malalamiko kadhaa kutoka kwa baadhi ya wagombea wa ubunge, wengi wao wakiwa upinzani, ya kuzuiwa kwa mawakala wao kuingia katika vituo vya kura na wengine kuhusu kura feki. Mathalan, katika jimbo la Kawe kwenye baadhi ya vituo kumeripotiwa kuwapo mvutano baada ya mgombea ubunge kwa tiketi ya Chadema Halima Mdee kueleza kuwa amekamata karatasi za kura zilizokwisha jazwa kabla ya vituo kufunguliwa. Katika picha za video anaonekana mgombea huyo akiwa na watu wengine wakionekana na mabegi yanayodaiwa kuwa na kura hizo.
Kaambia nakuuliza huku kuna nini? Nifungulie nione kuna nini afu mimi nitaachana naye kiroho safi tu. Akaanza kutetemeka. Nikaenda nikamwambia sasa njoo, nafungua mwenyewe. Nikafungua ndugu yangu. Nikuta na mzigo wa kura ambazo zimeshapigwa. Kura za rais, kura za mbunge, kura za madiwani. Kwanza kukagua kituo kimoja, tumekuta kituo kimoja kina mabegi zaidi ya 4. Sasa wananchi wakawa wako nje. Kaambia wananchi kuna kura feki. Wananchi wakareact. Tukaanza kuingia chumba kimoja baada ya kingine. Kituo cha Jangwani Beach pale. Kituo kimoja kata Kunduchi. Kituo kimoja baada ya kingine. Na wananchi na mimi tunakuta mabegi kura za rais zimepigwa.
Vituo vya kupigia kura vilifungwa mnamo saa 10 jioni kama sheria ya uchaguzi inavyotaka, na sasa uhesabuji kura ungali ukiendelea, huku Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania ikieleza kwamba matokeo ya kura za rais yataanza kutangazwa kuanzia usiku wa leo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na tunaendelea kumtafuta mwandishi wetu Idi Uwesu ili aweze kutuarifu zaidi yanayoendelea huko nchini Tanzania, ikiwa basi pia kwamba matokeo ya uchaguzi yataanza kutangazwa lini. Na tuendelee na taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba mamia ya watu wameandamana huko Philadelphia jana jioni, kukiwa na tuhuma za wizi na ghasia katika usiku wa pili wa hali tete baada ya shambulio jingine lililofanywa na polisi kwa mwanaume mweusi hapa Marekani. Idara ya polisi imeonya kupitia mtandao wake wa Twitter kwamba kundi kubwa la watu takriban 1,000 walikuwa wanaiba katika biashara kwenye eneo la Castro na Aramingo na wameshauri raia kuepuka eneo hilo. Picha kutoka kwenye helikopta zinaonyesha watu wakivunja na kuiba katika duka la Foot Locker na biashara nyingine. Mwandishi wa habari wa shirika la AP kutoka eneo jingine Philadelphia Magharibi, ambako kundi lingine la watu takriban 1,000 pia walikuwa wamekusanyika, aliwaona polisi wakipambana na dazani za waandamanaji. Hata hivyo, ofisi ya gavana Tom Wolf ilitangaza kusambazwa kwa mamia ya maafisa wa usalama wa ulinzi wa taifa katika mji huo kulinda haki ya kukusanyika wakati ikihakikisha watu wako salama. Katika taarifa iliyotoa mapema leo, ikulu ya Marekani White House imesema iko tayari kama itaombwa kupeleka rasilimali zozote za serikali kumaliza ghasia hizi. Na tukitupia jicho basi taarifa nyingine, tunaarifiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo leo amepeleka Sri Lanka ujumbe wa kampeni ya utawala wa Rais Donald Trump dhidi ya China, taifa linalofikiriwa kuwa liko hatarini kwa kile maafisa wa Marekani wanadai ni unyonyaji wa China.
We want the people of Sri Lanka to have sovereignty and independence. We want them to be successful. We want sustainable development for them.
Tunataka watu wa Sri Lanka kuwa na utaifa na uhuru.
We think the United States as a friend and partner offers just exactly that.
Tunataka wafanikiwe, tunataka maendeleo ya kudumu kwa ajili yao.
And we want that.
Tunadhani Marekani kama rafiki na mshirika inatoa hicho na tunataka hivyo.
We have a shared vision. Democratic nations always do. And so I traveled to India.
Tumeshirikiana maono, mataifa ya kidemokrasia siku zote yanafanya hivyo.
I'm here. I'll be in the Maldives this afternoon. I'll head off to Indonesia.
Nilikwenda India, niko hapa, nitakuwa Maldives mchana wa leo na nitaelekea Indonesia.
We know that these democracies have a shared vision for free and open shipping lanes, the capacity to trade, for people to travel wherever they want to go.
Tunajua kwamba demokrasia hizi zina maoni ya pamoja katika uhuru, katika uwezo wa biashara, watu kusafiri popote wanapotaka.
These are visions that the people of Sri Lanka share with the people of the United States. And so my visit today was to talk about those things, to figure out good ways that we can continue to build and develop our relationship so that American private sector companies will see the opportunity.
Haya ndiyo maono tunataka watu wa Sri Lanka washirikiane nayo na watu wa Marekani.
Pompeo anatembelea Sri Lanka na Maldives kuweka shinikizo katika nchi hizo mbili kushirikiana pamoja kuipinga China kuwa mkopeshaji muhimu na mwekezaji. Pompeo anayafanya hayo ikiwa imebaki chini ya wiki moja tu Marekani ifanye uchaguzi ambapo Rais Donald Trump yuko katika mchuano mkali na mpinzani wake makamu wa rais wa zamani Joe Biden. Tutupie jicho kwingineko ambapo Umoja wa Ulaya umesema ingawa wapigaji kura wa Guinea ulikuwa tulivu, swali bado linabaki kuhusu matokeo sahihi ya kura. Imesema imepokea taarifa za majimbo yaliyotangazwa kuwa Rais Alpha Conde ameshinda. Umoja wa Ulaya umesema unaunga mkono juhudi za demokrasia za ECOWAS, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa katika kujenga kujiamini. Wapatanishi wako nchini Guinea na wamekutana na baadhi ya wanasiasa ikiwemo kiongozi wa upinzani Cellou Dalein Diallo ambaye amezuiwa kutoka nyumbani kwake. Hadi sasa watu wote wanaohusika katika utaratibu huu lazima wawe na uwezo wa kufurahia uhuru wa kutembea na kujieleza. Ni muhimu pia mawasiliano na kufikia mtandao wa internet vihakikishwe kwa uwezo wowote ule, ilisema taarifa ya wapatanishi. Kumekuwa na ghasia baina ya wafuasi wa upinzani na vikosi vya usalama kote nchini tangu kiongozi wa upinzani alipojitangazia mwenyewe ushindi. Na serikali ya Kenya imesema kuwa karibu watu milioni 2 wamepoteza ajira zao kutokana na janga la korona, na kama Mohamed Yusuf anavyoripoti kutoka Nairobi, wengi wao sasa wanategemea kazi za kibarua au kujiajiri ili kupata riziki. Harrison Kamau anasoma ripoti yake.
Hii ndiyo kazi ya 10 ya kibarua ambayo Paul Kenye mwenye umri wa miaka 32 anafanya tangu katikati mwa mwezi Mei.
baada ya kupoteza ajira yake kama mpishi kwenye shule moja kutokana na janga la virusi vya korona.
Tuseme hii kazi ya mjengo tunaifanya bila, kama una otherwise, sababu hii kazi ya mjengo kuna sometimes unaifanya inaenda inasimama, lakini ukiwa kwa kazi ile kama ile yenye tulikuwa iko sawa.
Silas Gondu alipoteza mgahawa wake baada ya serikali kuweka masharti makali kwa wafanyabiashara wa vyakula ikiwa juhudi ya kuzuia maambukizi kuenea.
Hata unaweza simamishwa, unaweza lipwa, unajua hii ni kazi unalipwa kila siku. Sasa unaweza lipwa ukuje kesho waambiwe kazi imepungua, ndio ukuje kesho, si kazi ya permanent. Naweza chelewa nikuje, wewe umekuja umeandikwa, mimi nimeambiwa niende ndio nikuje kesho.
Idara ya serikali ya kuchukua takwimu KBS inaripoti kuwa zaidi ya watu milioni 1.7 wamepoteza ajira zao kati ya Aprili na Juni. Waajiri wanasema kuwa biashara pamoja na watu wanaouzia bidhaa wameathiriwa vibaya.
It has affected our sales.
Mauzo yetu kila siku yamerudi chini sana. Awali kabla ya janga kuingia tulikuwa tunapata fedha nyingi, lakini sasa biashara imeshuka.
Shirika la waajiri la Kenya FKE ambalo linawakilisha takriban makampuni 1900 linasema kuwa janga la korona limeangamiza asilimia kubwa sana ya ajira kwenye sekta ya kibinafsi iliyokuwa imeimarika sana katika miaka ya karibuni.
So we then looked at the number of jobs that had been created in the formal economy.
Tuliangalia idadi ya ajira zilizotengenezwa tangu mwaka 2015 ambazo kote nchini zilikuwa 218,800. Kati ya hizo 173,743 zimepotea, ikiwa na maana kwamba asilimia 80 ya ajira zilizobuniwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kwenye sekta ya kibinafsi zimeangamizwa na COVID-19 ndani ya miezi 5 iliyopita.
Waajiri nchini Kenya wanaonya kuwa takriban ajira milioni 1 zaidi huenda zikapotea ndani ya miezi kadhaa ijayo. Hilo likiendelea, Kenya na wenzake wanaendelea kutafuta ajira. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo kutoka hapa Washington DC. Na tukiwa tunaendelea na taarifa zetu, tuelekee huko Afrika Kusini ambapo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amejiweka karantini mwenyewe. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya rais. Hii ni baada ya mgeni aliyekula chakula cha jioni na rais kupimwa na kukutwa na virusi vya korona. Chakula cha jioni kilichokuwa na lengo la kuchangisha pesa kiliandaliwa na taasisi ya Adapt School Foundation na kuhudhuriwa na wageni 35 kwenye hoteli katika jiji la kibiashara la Johannesburg. Hata hivyo, rais haonyeshi dalili zozote za ugonjwa wakati huu. Taarifa zinasema kuwa ataendelea na kazi zake kama kawaida na vilevile akiwa amejitenga na atafuata masharti yote yanayotakiwa. Mgeni aliyeambukizwa virusi hivyo alionyesha dalili za ugonjwa wa COVID-19 Jumapili na alipimwa na kukutwa na matokeo ambayo yanaonyesha ana COVID-19 siku ya Jumanne. Alionyesha kuwa anao ugonjwa huo. Watu wote waliohudhuria chakula cha jioni siku hiyo wamepewa taarifa. Taarifa kutoka ofisi ya rais imeendelea kueleza kuwa washiriki walifuata masharti ya COVID-19 wakati wa tukio hilo, ikiwemo kukaa mbalimbali, kuvaa barakoa, na inaelezwa kwamba rais alivua barakoa pale tu alipokuwa anakula chakula na kutoa hotuba kwa washiriki. Naam, ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa mbalimbali. Taarifa yetu kubwa siku ya leo, kama tulivyokudokeza na kukuarifu hapo awali, ilikuwa ni kuhusu uchaguzi nchini Tanzania, ambapo nchi hiyo zoezi hilo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa, na hivi leo basi Watanzania wamepata haki ya msingi ya kushiriki katika kuchagua kiongozi wanayemtaka, ikiwa ni rais, madiwani, lakini vile vile wabunge. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea na VOA Swahili imejipanga vizuri kabisa, tukiwa na waandishi na wachambuzi waliobobea pembe yote nchini Tanzania kwa ajili ya kuletea taarifa zenye uhakika zisizoegemea upande wowote, tukielekea kukikamilisha uchaguzi huu nchini Tanzania. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako.
Naendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa tuangalie taarifa nyingine. Makamu wa Rais Mike Pence ameshinda changamoto kadhaa ambazo zimekumba utawala wa Rais Donald Trump, akibaki kuwa mwaminifu kwa Rais Trump hata wakati alikuwa anachunguzwa na bunge kwa lengo la kumfungulia mashtaka kumwondoa madarakani na hatua kadhaa za kubadilisha baraza la mawaziri. Pence amefanya kazi kama mjumbe katika ngazi ya kimataifa na kuchukua mstari wa mbele katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Mike O'Sullivan amefanya mazungumzo na wachambuzi wa siasa hapa Marekani na kuandaa ripoti ifuatayo inayosimuliwa hapa na mwenzangu Kenneth Bwire.
Tangu wakati alipotangazwa kuwa mgombea mwenza wa Rais Trump, aliyekuwa gavana wa Indiana Mike Pence amekuwa mstari wa mbele katika uongozi wa taifa.
Donald Trump gets it, and he understands the American people.
Maambukizi ya virusi vya korona yalipoanza kuongezeka kote Marekani, Pence alikuwa na jukumu la kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya White House kupambana na maambukizi, mara nyingine akipata wakati mgumu kueleza sera zenye utata.
We think we can safely reopen
Tunadhani tunaweza kufungua shule kwa njia salama. Hatari ya watoto kuambukizwa virusi vya korona ni chini sana.
Kwa kawaida, makamu wa rais huwa hawapo mstari wa mbele katika majukumu ya taifa. Aliyekuwa makamu wa rais Lyndon Johnson hakupewa majukumu sana na Rais John Kennedy, lakini wachambuzi wanasema kwamba hali hiyo imekuwa ikibadilika katika utawala wa hivi karibuni. Watu wengi walimuona makamu wa rais Dick Cheney kama mtu aliyechangia sana katika kutekeleza sera za mambo ya nje na usalama wa taifa wakati wa utawala wa Rais George W. Bush.
I think it's pretty clear
Nafikiria ilikuwa wazi kwamba Donald Trump hakutaka mtu kama Dick Cheney kuwa makamu wa rais. Unapata makamu wa rais unayemtaka na unampa majukumu. Donald Trump hakutaka mtu mwenye mamlaka kama hayo ambaye angegawana naye majukumu.
Pence ambaye ni Mkristo na mwinjilisti amesaidia kuimarisha ufuasi wa Trump kati ya Wakristo wasiokuwa na mrengo wowote wa chama cha kisiasa. Amemsaidia Trump katika kutekeleza sera za uhamiaji na kuwateua majaji wa hafidhina. Amechukua msimamo mkali dhidi ya Russia, lakini hajajitenga na Rais Trump jinsi ilivyokuwa alipompinga seneta wa Alabama Roy Moore aliyeshutumiwa kwa dhuluma za kingono. Hata hivyo, wachambuzi wanasema Pence hajafanya jambo lolote la kipekee.
I don't see him as being
Sioni akiwa na sifa ya kipekee au ya kuvutia zaidi ya makamu wengine wa rais waliomtangulia kutoka vyama vyote vya kisiasa.
Wachambuzi wanasema kwamba Pence alichangia pakubwa katika kuondolewa kwa walinda usalama wa serikali kuu mjini Portland wakati wa maandamano mjini humo baada ya watawala wa Portland kusema kwamba walinda usalama hao walikuwa wanaharibu hali zaidi. Hadharani, Pence ameonyesha kuwa mwadilifu kwa mkubwa wake, mara nyingi akiwa karibu naye kwa kila hali. Lakini haijabainika jukumu ambalo Pence ametekeleza ambalo halijulikani kwa umma. Sio rahisi pia kujua mchango ambao Pence atatekeleza katika uchaguzi mkuu wa Novemba, ambao wachambuzi wengi wanasema ni sawa na kura ya maoni kuhusu utendakazi wa Rais Donald Trump. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune amelazwa hospitalini ya kijeshi siku chache tu kabla ya nchi hiyo kupiga kura muhimu ya maoni kuhusu katiba ya nchi. Mwishoni mwa wiki, Tebboune alianza siku 5 za karantini baada ya wengi wa wasaidizi wake kupatikana na virusi vya korona. Afisi ya rais huyo ilisema kwamba yuko katika hali nzuri na yuko kwenye kitengo maalum na kwamba anaendelea kufanya kazi kutoka hospitalini. Jumatatu wiki ijayo, wa Algeria watapiga kura ya maoni ambayo itabaini iwapo katiba itabadilishwa kuongeza muhula wa rais na kuzipatia nguvu zaidi bunge na mahakama. Maafisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika wamewasili mjini Bangui leo katika Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa ziara ya siku 4. Naibu wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia operesheni za kudumisha amani, Jean Pierre Lacroix, Kamishna wa Amani na Usalama wa Umoja wa Afrika Balozi Snell Churgei Na mwenyekiti wa tume ya uchumi wa nchi za ukanda wa Afrika ya Kati Gilberto Piedade Verissimo wanafanya ziara nchini humo miezi 8 baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya amani na maridhiano na miezi 2 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini humo. Wakati wa ziara hiyo, maafisa hao watakutana na makundi mbalimbali yakiwemo ya kina mama. Hali kadhalika watakutana na viongozi wa upinzani, viongozi wa serikali, asasi za kiraia na mabalozi wanaowakilisha nchi zao mjini Bangui. Jamhuri ya Afrika ya Kati imekuwa ikikabiliwa na mzozo wa kisiasa kwa muda mrefu. Kimbunga kikubwa kilichopewa jina la Molave kimetua nchini Vietnam leo Jumatano na kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo kadhaa ambako kumeripotiwa vifo vya angalau watu wawili na kuzama kwa boti mbili za wavuvi katika kile kilichoogopewa kuwa kimbunga kibaya zaidi kugonga eneo hilo ndani ya kipindi cha miaka 20. Upepo wa kasi ya hadi kilomita 150 kwa saa ulisababisha kifo cha mtu mmoja aliyekuwa akijaribu kukarabati paa lake la nyumba kwenye jimbo la Quang Ngai. Mwanamume mwingine aliangukiwa na mti na akafa katika jimbo hilo la pwani, kwa mujibu wa shirika la habari la Vietnam. Mamlaka zimewataka raia kuendelea kusalia nyumbani mwao huku shule, viwanda na afisi zikifungwa katika juhudi za kupunguza uwezekano wa hasara kubwa hata zaidi. Na mamilioni ya raia wa India wamejitokeza leo Jumatano kupiga kura katika uchaguzi wa majimbo ambalo ndilo zoezi kubwa zaidi la upigaji kura tangu kuzuka kwa janga la korona. Shirika la habari la AFP linaripoti kwamba wengi walionekana wakijazana kwenye vituo vya kupigia kura bila kufuata kanuni za serikali za kujikinga na kupunguza usambazaji wa virusi vya korona kwa kuvaa barakoa na kuweka umbali wa kutosha kati yao. Takriban watu milioni 70 wamejiandikisha kama wapiga kura katika jimbo lenye umaskini mkubwa la Bihar ambalo linaongozwa na muungano wa vyama vikiwa ni pamoja na kile cha Waziri Mkuu Narendra Modi cha Bharatiya Janata. Viongozi wa muungano huo wameahidi kuwapa chanjo ya bure ya kujikinga na ugonjwa wa korona wakazi wote iwapo wagombea wao watachaguliwa.
Ilikuwa ni taarifa nyingine za habari kwingineko duniani. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu hivi sasa, basi turudi Tanzania kuangalia nini kipya basi ama yale yanayoendelea huko nchini Tanzania baada ya zoezi la kupiga kura likiwa limefanyika. Na tunaungana na mwenzangu Idi Uwesu kutoka Tanzania. Karibu sana Idi Uwesu. Kwanza kabisa nianze kukuuliza, je, kuna taarifa yoyote iliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi leo baada ya zoezi la upigaji kura, hasa ikizingatiwa kwamba kulikuwa na tuhuma za wizi wa kura katika baadhi ya majimbo kama vile Kawe?
Asante sana Mary. Ni kweli kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia kwa mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Semistocles Kaijage amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi wa madai hayo na kueleza kwamba wao kama tume hawajapokea taarifa rasmi kutoka kwa wagombea hao ama wale ambao wamekuwa wakilalamika kwamba kumekamatwa kura feki, na hivyo kutaka madai hayo kwa sasa kupuuzwa, kwani bado wao kama tume ambao ndio hasa wanasimamia uchaguzi hawajapokea taarifa hizo. Na ni kwamba mapema kulikuwa na taarifa za majimbo ya Pangani, Tanga, Buhigwe kule Kigoma pamoja na Kawe hapa jijini Dar es Salaam kukamatwa kwa kura feki. Ni taarifa ambazo zilikuwa zimezagaa katika mitandao ya kijamii hii leo, lakini pamoja na mbunge wa Kawe yeye ambaye amejitokeza katika vyombo vya habari na kuzungumzia hilo, lakini mpaka sasa tume imekanusha taarifa hizo na kusema kwamba haijapata taarifa rasmi na hivyo kutaka Watanzania wazipuuze. Mary.
Shukran sana. Na lakini vile vile picha zinaonekana kura hizo zikiwa zinahesabiwa kwamba ni feki, na sijui kama kuna juhudi zozote ambazo mmezifanya kuwafikia wale wanaotuhumu kwamba kura zimekamatwa zikiwa ni feki. Wanataka nini? Nini watafanya? Ama ndio basi tena?
Kwa mujibu wa Halima Mdee ambaye tulipata wasaa kuzungumza naye, yeye amesema wana Wanataraji kuzungumza kama chama na maamuzi ya chama watayatoa hapo baadaye, lakini kwa sasa alichokifanya ni kwenda kuripoti kukamatwa kwa kura hizo katika kituo cha polisi, na ndio baadhi ya video zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha akipishana maneno na baadhi ya wasimamizi wa vituo vya kura. Lakini Mary, mpaka sasa taarifa ambayo tume wao wameendelea kuitoa ambayo imetoka mpaka sasa ni hiyo kwamba hawajapata taarifa rasmi, na hivyo pamoja na kuwa video zinasambaa ama picha zimekuwa zikiwekwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini msimamo wa tume bado umebaki pale pale kwamba taarifa hizo si rasmi, wao hawajapata taarifa rasmi, na hivyo wametaka umma wa Tanzania upuuze taarifa hizo.
Sawa, ni usiku sasa na zoezi limekamilika. Nini kinaendelea hivi sasa?
Ameri, kwa sasa mara baada vituo vya kupiga kura vilifungwa majira ya saa 10 jioni, na hivyo hivi sasa kitu ambacho kinafanyika katika vituo vingi ilikuwa ni kumalizia wale wananchi ambao saa 10 imewakuta wapo tayari ndani ya kituo, watakuwa wamepiga kura na kumaliza. Na sasa zoezi ambalo linafanyika ni uhesabuji wa kura, na hatimaye tume imeeleza kwamba kuanzia usiku wa leo itaanza kuwa inatangaza matokeo ya rais. Kama unavyojua kwamba matokeo ya rais huwa yanakusanywa kutoka vituo mbalimbali, na hivyo tume kuwa inatoa matangazo ya matokeo hayo kadri inavyokuwa inayafikia kabla ya kufanya majumuisho katika siku za mbeleni. Kwa hivyo kwa sasa shughuli kubwa inayoendelea ni uhesabuji wa kura, na baadaye tume itaanza kutoa taarifa za matokeo ya ngazi ya rais kuanzia usiku huu. Mary.
Kuna taarifa yoyote ambayo imetolewa na tume kwamba japo kwamba imesema inaanza kutoa matokeo haya ambayo ninaamini kwamba ni matokeo ya awali. Sasa matokeo rasmi yatatangazwa lini ya urais, ubunge na udiwani?
Haijaeleza wazi tume kwamba lini hasa itatoa matangazo ya jumla, lakini kwa taratibu ambavyo zimekuwa zikifanyika kwa miaka ya nyuma ni kwamba kumekuwa na wastani wa siku 5 mpaka 6 kabla ya tume kutoa kabisa majumuisho ya kura. Mary.
Na swala la usalama lilikuwa linaangaliwa kwa hali tete kidogo, sijui likoje?
Kwa ujumla leo toka majira ya asubuhi katika maeneo mengi ambayo watu wamekuwa wakipiga kura, hali ya usalama ilikuwa nzuri. Maeneo mengi hakukuonekana kuwa na vurugu, japo maafisa wa usalama na polisi wamekuwa wakipita huku na kule kuhakikisha hali ya usalama inakuwa
Shukran. Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
imehitimishwa. Mary.
Basi wewe nakushukuru kwa nasi, endelea kufuatilia matokeo hayo, tutawasiliana nayo wakati mwingine. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuonane tena kesho.
Eh. Eh. Aya, njoo hapa.